Kwa mara nyingine tena, hii ni Mkonge Online TV. Karibuni. Kama wewe ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe, like na kushare ama kucomment pia. Unaweza kushare katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Leo tunakwenda kuangalia mambo 14 yanayowavuta wanawake kwa wanaume, ama mambo 14 yanayowafanya wanawake wanavutiwa na mwanamume fulani. Kwa sababu mahusiano kati ya mwanamume na mwanamke huwa hayatokei tu kwa bahati mbaya ama kwa nasibu. Mahusiano ya mwanamume na mwanamke hayapo kwa nasibu, bali husababishwa na vitu fulani, aidha ambavyo mwanamume amevutiwa kwa mwanamke ama mwanamke kavutiwa kwa mwanamume. Sasa tunakwenda kuangalia mambo 14 ambayo wanawake huvutiwa kwa mwanamume. Lakini pia unaweza kunitembelea katika blogspot yangu pale Google inayojulikana kwa jina la edsonmkonge.blogspot.com. Pale unaweza kununua bidhaa mbalimbali kutoka Amazon. Kuna linki pale nyekundu, unaweza kununua bidhaa mbalimbali kutoka Amazon na ukaletewa popote pale ulipo, edsonmkonge.blogspot.com. Okay, moja kwa moja tuende katika kipengele chetu. Jambo la kwanza kabisa linalowavuta wanawake kwa mwanamume yoyote yule ni fedha. Fedha ndio kitu pekee na namba moja kinachowavuta wanawake wote wale ama mwanamke yoyote yule kwa mwanamume. Amini usiamini, kubali ama kataa, huo ndio ukweli usiopingika. Fedha ndio kitu ambacho kinawavuta sana wanawake kwa mwanamume yoyote yule, kwa sababu wanawake wana mambo mengi, wanahitaji kutunza miili yao, kuwa na muonekano mzuri, mavazi, kujiweka sex kama wanavyosema wao wenyewe, vipodozi na mambo mengine mengi ya uzazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wanahitaji mwanamume awe na pesa ili kusudi aweze kukimu hayo mahitaji yote. Kwa kitu cha kwanza kabisa kinachowavuta wanawake kwa mwanamume yoyote yule ni fedha, amini usiamini. Jambo la pili linalowavuta wanawake kwa mwanamume yoyote yule ni muonekano. Wanawake huvutiwa na muonekano wa mwanamume. Labda yamkini mwanamume ni mrefu, ana kifua kikubwa, ana mikono mikubwa na vitu kama hivyo. Hiyo ndio sababu inayowavuta wanawake pia kwa mwanamume, hasa wanawake hawa wa kisasa wa karne hii ya 21 huvutiwa pia na muonekano wa mwanamume kama wao wanavyosema sex body na vitu kama hivyo. Jambo la tatu ambalo linawavuta wanawake kwa mwanamume ni status yako wewe mwanamume katika jamii. Yaani maana yake wewe katika jamii ni mtu gani katika jamii? Una heshima gani katika jamii? Jamii inakutambua kama nani? Kama profesa, kama dokta, kama mwenyekiti, kama mwalimu. Una status gani katika jamii? Vitu kama hivyo vinawavuta pia wanawake, kwa sababu wanawake hawapendi tu kukaa na wewe ukiwa upo upo tu, yaani hauna status yoyote katika jamii, yaani kiasi kwamba hata kama ukikohoa hakuna mwanaume mwingine anayeweza kutikisika. Kwa wanawake pia huvutiwa na social status ya mwanamume ambaye anakuwa ana heshima fulani katika jamii. Na hii social status inaendana kidogo na fedha. Fedha na social status ni vitu vinavyoendana. Jambo la nne ambalo huwavuta wanawake kwa mwanamume ni mwanamume mwenye maamuzi sahihi. Mwanamume mwenye uwezo wa kutengeneza maamuzi lakini maamuzi yao yakawa sahihi. Hicho pia ni kipengele ambacho huwa kinawavuta sana wanawake kwa mwanamume, yaani mwanamume mwenye uwezo wa kutengeneza maamuzi lakini maamuzi hayo yakawa sahihi na asiteteleke. Hicho ni kitu ambacho kinawavuta sana pia wanawake kwa mwanamume. Jambo lingine linalowavutia wanawake kwa wanaume ama kwa mwanamume ni ujasiri. Wanawake huvutiwa sana na mwanamume jasiri, mwanaume anayejiamini, kwa sababu wanawake huamini ya kwamba kama haujiamini wewe mwanaume mwenyewe, nani atakaye kuamini? Kama hujikubali wewe mwanaume mwenyewe, nani atakaye kukubali? Kwa wanawake huvutiwa sana pia na mwanamume anayejiamini na kujikubali yeye kama yeye. Jambo lingine linalowavuta wanawake kwa mwanamume ni mwanamume anayeweza kulinda ama kujali. Wanawake huvutiwa sana na mwanamume anayejali, yaani sio kwamba wewe unakuwa busy tu muda wote, hauna muda wa kumtafuta, hauna muda wa kumjulia hali, hauna muda wa kujua amekula nini, yupo wapi, anafanya nini. Wanawake hupenda kuvutiwa na mwanamume ambaye muda mwingi anapenda kuwajulia hali, anapenda kuwafuatilia, anapenda kujali kwa ujumla. Wanawake huvutiwa na mwanamume anayejali. Hiyo ndicho ni kipengele pia ambacho kinawavutia sana wanawake kwa mwanamume yoyote yule. Kwa hiyo wewe kama una mwanamke wako ama mpenzi wako na ni mtu ambaye una keep busy muda wote, tayari utampoteza mwanamke wako, kwa sababu wanawake huvutiwa sana na mwanamume anayejali. Wanawake pia huvutiwa na aina gani nyingine ya mwanamume? Wanawake pia, sifa nyingine inayowavutia kwa mwanamume ni mwanamume ambaye atakuwa tayari kusimama kwa ajili yake ama kwa ajili yao. Yaani wewe kama ni mwanaume ambaye uko tayari kusimama kwa ajili ya yule mwanamke, kuamini kwenye kila anachokiamini yeye, kusimama kwa ajili yake na kukipigania kila anachokiamini. Wanawake pia huvutiwa na aina hiyo ya mwanamume. Hiyo ni moja ya sifa ambayo inawavutia sana pia wanawake kwa mwanamume. Sifa nyingine pia ambayo inawavuta wanawake kwa mwanamume ama wanawake hutarajia kutoka kwa mwanamume ni mwanamume mcheshi. Yaani mwanamume mcheshi, mwanamume ambaye ana smile, Mwanaume ambaye anaweza kufanya tabasamu la mwanamke huyo lionekane usoni hata pale anapokuwa na huzuni. Hilo pia ni jambo ambalo wanawake ulitegemea kutoka kwa mwanamume ama hupenda kuvutiwa sifa hiyo kutoka kwa wanaume, mwanaume mwenye sifa hiyo. Jambo lingine ambalo pia wanawake huvutiwa kutoka kwa mwanamume ni mwanamume asiyecheza magemu, kwa sababu katika karne ya 21 kumekuwa na kuna aina nyingi za michezo ya kiteknolojia, hasa sasa hii michezo ya kigemu, na sisi wanaume ama tabia za wanaume jinsi zilivyo kibiolojia, wanaume mara nyingi huwa hawakui. Yaani zile tabia alizokuwa nazo tangu utotoni ni wanaume wachache sana ambao huwa wana uwezo wa kuziacha. Zile tabia huwa wanaenda nazo, tofauti na wanawake ambao wanawahi sana kuadapt mazingira na kubadilika. Kwa wewe katika karne ya 21, kama ni mtu ambao unacheza magame na michezo tu ya kiteknolojia ya hapa na pale ambao haikuingizii pesa wala kukusaidia, wanawake hawapendezwi na tabia hizo. Wanawake huvutiwa na mwanamume ambaye hachezi magemu. Kwa hiyo kama unacheza magemu unaweza ukaacha kuanzia hivi sasa. Jambo lingine ambalo huwavutia wanawake kwa mwanamume ama wanawake hutarajia kutoka kwa mwanamume ni mwanaume mwenye uwezo wa kutatua matatizo na changamoto ndogo ndogo za maisha ya kila siku. Kwa hiyo kama mwanaume una uwezo huo, hiyo ni sifa ambayo wanawake huvutiwa ama hutarajia kutoka kwako. Jambo lingine ambalo wanawake huvutiwa kutoka kwa wanaume ama hutarajia kutoka kwa mwanamume wanayemhitaji ni mwanamume msikilizaji. Wanawake hupenda sana mwanamume msikilizaji kuliko mzungumzaji. Yaani maana yake ni kwamba hata kama ukiwa mzungumzaji lakini ubalance iwe 50 kwa 50 au iwe 60 kwa 40. Yaani maana yake ni kwamba usiwe wewe mzungumzaji sana na ukataka ya kwamba wewe ndio dominate mazungumzo tu katika mahusiano yako wewe na mwanamke. Mwanamke hutaka pia kusikilizwa, na si kusikilizwa tu, bali ushauri wake pia kufanyiwa kazi na kutendewa kazi kama ukiwa ni ushauri sahihi. Mwanamke hupenda sana mwanamume msikilizaji na mfuatiliaji wa kila anachokisema. Jambo lingine ambalo wanawake huvutiwa sana kutoka kwa wanaume ni mwanamume ambaye ana uwezo wa kujitoa mwanga kwa ajili yake, kama vile ile filamu ya kizungu ya Jack na Rose katika Titanic iliyochezwa miaka mingi iliyopita, ilionyesha ya kwamba Jack alikuwa na uwezo wa kujiokoa maisha yake, lakini kwa sababu ya Rose alikuwa tayari kutumbukia ndani ya bahari na kupoteza uhai wake ili kusudi tu Rose aweze kupona. Kwa hiyo wanawake huvutiwa pia na mwanaume ambaye ana uwezo wa kujitoa mwanga kwa ajili yake. Jambo lingine ambalo pia wanawake huvutiwa ama hutarajia kutoka kwa mwanamume, wanawake hutarajia ama hupenda mwanamume ambaye ana uwezo kumfanya ajihisi yeye ni mwanamke kweli, kihisia, kimuonekano, kama ambavyo wenyewe siku hizi wanaita sexy. Anapenda kuwa na mwanamume ambaye atamfanya aonekane sexy kulingana na karne ya 21. Kwa hiyo ni jambo ambalo wanawake hutarajia ama hupenda kutoka kwa wanaume. Amini usiamini, kwa karne ya 21 ndivyo mambo yalivyo. Hata kama wewe ni mtu wa dini, utampoteza mkeo. Jambo lingine ambalo wanawake huvutiwa ama hutarajia kutoka kwa mwanamume ama sifa ambayo wanawake hutizama kwa mwanamume ama hutarajia kutoka kwa mwanamume ni mwanaume mwenye uwezo wa kumjenga huyo mwanamke ama kumfariji ama kumtia moyo katika ndoto zake ama kwenye kila anachokiamini ama kwenye kila anachokipigania. Wanawake wa sasa hivi wanahamasishana ya kwamba ni wanawake mashujaa, ni malkia wa nguvu. Kwa hiyo wanahitaji kupata mwanamume ambaye anaweza kusimama na kuamini katika zile ndoto zao. Wanawake wa sasa wanafanya kazi, wanajituma, wanahitaji kupata mwanamume ambaye atawatia moyo na kuwasukuma kutimiza malengo yao na ndoto zao, kuamini kwenye kila wanachokiamini, kuwatia moyo na kuwafariji kwenye ndoto zao. Ndicho wanawake wa kisasa wanachokihitaji. Hii ni Mkonge TV. Unaweza pia kutufuata pale Google kwa jina la edsonmkonge.blogspot.com na kuagiza bidhaa zako kutoka Amazon. Unaweza ukashare pia video hii kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Asante, hadi wakati mwingine.